Mimi nawapenda vijana kwa sababu hata Biblia imesema vijana wana nguvu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ina maana kama vijana watasimama kwa sababu wana nguvu, ina maana tutakuwa tuna kanisa ambalo lina nguvu na lina uamsho.
Lina nguvu. Yes.
Kwa hiyo hebu ongea na kijana ambaye unajua kuna majira ambayo tunakaa unasema amemess up kidogo tu, lakini anajihukumu, amejitia laumuni mpaka anarudi nyuma, anaona mimi sifai tena mbele za Bwana.
Anarudi.
Yaani kuna namna Bwana aisee, nikiingia mbele za Bwana nakuwa kama vile mnafiki. Hebu ongea na huyu kijana ambaye yuko kwenye hiyo hali, lakini ndani yake anajua kwamba anampenda Mungu.
Ndio.
Ongea na huyu kijana.
Kijana ambaye ameshindwa, ambaye anaona kwamba yeye hawezi tena kurudi kutokana na mambo ambayo yametokea maybe nyuma,
Ni kwamba tu ameingia laumuni, yani pengine alianguka.
ameingia laumuni, yes, kwamba anajihukumu.
Anajihukumu.
Hakuna haja ya kujihukumu, kwa sababu yupo ambaye aliyachukua madhaifu yetu, yupo ambaye alibeba dhambi zetu.
Amen.
Usibebe mwenyewe. Na ndio maana yeye akasema, njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Nitawapumzisha. Ni laini, ni mwepesi.
Sasa sijaona haja ya mtu kuendelea kukaa katika kifungo cha kuumia kwamba kwa nini nilifanya vile, sifai kwenda tena mbele za Mungu, sifai tena kuenda kuabudu. Hapana, hiyo sio kazi yako. Yupo ambaye alifanya kazi pale msalabani, ambaye ni Yesu Kristo. Yupo kwa ajili yetu. Yeye alikuja kwa ajili yetu ili tupate uzima, na si tu uzima, bali uzima wa milele. Kwa hiyo unapoona kwamba kuna mahali ulimess up, naomba urudi. Naomba urudi. Maanake kitendo cha yeye kuwekwa pale msalabani ni ili kuturejesha kwenye lile pendo la Mungu, kuturejesha kwenye ule ufalme wa uzima wa milele.
Amina.
Hakuja kwa ajili ya kuhukumu, bali alikuja ili tupate uzima na kisha tuwe nao tele. Sasa inapotokea hali kama hiyo, jua huo ni uongo tu wa adui. Jua huo ni uongo tu wa shetani ambao anataka kuendelea kukudanganya ili usiurithi uzima wa milele.
Yeah.
Kwa hiyo kijana mwenzangu, ninachokuomba, inuka, uangaze, maana nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia.
Amen. Umekuzukia. Amen.
Mungu anakupenda sana.
Nimependa hapo umesema alikuja kwa ajili ya kutuleta kwenye pendo la Mungu.
Yes.
Pendo la Mungu.
Yeah.
Kuna kijana haamini hiyo statement kabisa kwamba Mungu anampenda.
Mungu anakupenda. Ndio maana leo upo.
Yaani leo mimi nataka uzungumze na huyu kijana ambaye amesema tu moyoni mwake, Bwana, mimi sijui kama Mungu ananipenda. Sijui kama kuna hilo tumaini tena la kwamba yaani mimi vile nimeharibu, vile nina mamasanga, vile nina majanga yangu. Yaani sijui kama Mungu ananipenda kiasi hiko.
Mungu anakupenda sana kijana. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Ndio maana bado amekuachia nafasi ya neema. Uendelee kutengeneza. Tengeneza pale palipoharibika. Usikubali adui akakudanganya. Usikubali ukaharibu ile thamani ya wokovu ambao Mungu alikupea. Una nafasi kubwa mbele za Mungu. Na wewe ni wa thamani sana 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 mbele za Mungu. Na ndio maana siku ya leo nimekuja kukuambia kwamba yeye Mungu anakupenda. Yeye Mungu amekuchagua kwa ajili ya kwake yeye mwenyewe Mungu. Hivi huoni ni hali ya thamani sana Mungu kuchagua kwa ajili yake?
Kabisa.
Amekufanya kwa ajili yake. Sasa usimwangushe. Amekupa hiyo nafasi, usimwangushe. Hebu fanya kweli, mwambie adui, mwambie shetani, mimi uniwezi.
Achana.
Mimi si wako. Nimenunuliwa kwa damu ya thamani.
Amina.
Hata ile ambayo unaniletea tena kwenye mawazo yangu, hapana. Ili tayari lilishapita. Mimi ni wa Mungu na yeye Mungu ni wa kwangu. Kwa hiyo nikutie moyo, hebu inuka, anza upya na Bwana. Yeye ataimarisha safari yako.